Wanacheza na kuimba kwa ajili ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uweze kuamini kama ni kitu gani wanachokifanya. Yote haya ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani ambapo wanacheza, lakini pia watoto wamejitokeza kwa wingi, akina mama wamejitokeza kwa wingi, wanacheza kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni kitu kizuri zaidi, na huwezi amini kwa nini ambapo wanafanya haya kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Twende.
Habibu Mtume, Habibu Mtume, Habibu Mtume, Habibu Mtume, Habibu Mtume, Habibu Mtume. Karibu yalla yalla, karibu yalla yalla, karibu yalla yalla. Karibu sifa zake Mtume, Habibu tumpende ni Mtume, Habibu tumsifu ni Mtume, Habibu tumpende ni Mtume, Habibu tumsifu ni Mtume, Habibu karama za Mtume, Habibu sifa zake Mtume, Habibu umati Mtume, Habibu kapendeza Mtume.
Twende. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV popote pale ulipo, kwa mara nyingine tena ni kuweze kukaribisha katika kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Twitter, Facebook na YouTube kama Sabikha TV Online. Na leo tupo katika mtaa wa Njoro, wilaya hii ya Moshi. Kubwa zaidi ni kwa ajili ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye akiendelea hapa, lakini kubwa ni kufahamu hiki ambacho kiendelea ni zafa ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kuanzia majira ya saa 10 alasiri, mara baada ya swala ya alasiri, tulianza rasmi zafa yetu katika viwanja vya Nur ama Masjid Nur na kuelekea katika mtaa huu wa Njoro, na yote haya ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ikiendelea, na tumeona waumini wa dini ya Kiislamu wa sheikh mbalimbali wao wamejitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kuweza kusupport hiki ambacho kiendelea, na hatimaye pia tunaelekea majira ya mara baada ya swala ya ashiri ya Isha, basi tutakwenda kushuhudia kile ambacho kiendelea, kilele cha Maulidi, kilele cha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika viwanja vya Masjid An-Nur, lakini pia madrasa hii ambayo ikiongozwa na Ustaz Abdullah Omar ambaye yatakwenda kufanyika majira ya saa 2. Tunashuhudia viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu ambao wao wameweza kutoka sehemu mbalimbali, na yote haya ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao Wanatamani pia kuunga nasi ama kujoin nasi pamoja na hatimaye pia kutuonyesha kile ambacho wao wanakihitaji. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yakiendelea katika mtaa huu wa Njoro. Ni zafa, tukiona vijana wakicheza na kuyumba kwa ajili ya mapenzi na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wakina mama wamejitokeza kwa wingi zaidi. Yote haya ni kwa ajili ya kuonyesha ishara na mapenzi makubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakicheza na kuyumba bila kuchoka. Yote haya kuonyesha ishara gani? Wanaweza kufanya kila ambacho kiendelea ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, mambo ni mengi zaidi katika mtaa huu wa Njoro. Wallahi huwezi amini kila ambacho kilitokea, kila ambacho kiendelea ni kwa ajili tu ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanaendelea katika mtaa huu wa Njoro. Vijana wakicheza, wakiyumba, wakifurahi kwa namna moja ama nyingine, ni ishara mojawapo tosha kuwa baadaye kutakuwa na hadhara kubwa sana ambayo itahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu, na yote haya ni kwa ajili tu ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yatafanyika hapa mara baada ya swala ya Isha. Lakini pia kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zikizungumzia kuhusiana na maulidi. Ikiwa watu wanapinga maulidi, basi zafa hii pia ipo, lakini sio kwamba wanapinga, ni wakati hawajafikia pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nisifuni mimi na mimi pia nitawasifu namna moja ama nyingine. Basi katika mtaa huu wa Njoro tumeona Waislamu wanajitokeza kwa wingi, wakina mama kwa wingi zaidi, ni kwa ajili tu ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wao wamejitokeza kwa kina zaidi kuonyesha hiki ambacho kinaendelea ni kizuri zaidi na kinapendwa na watu wengi zaidi. Ikiwa kuna baadhi ya watu wanasema haifai, basi wallahi mambo haya yanafaa, kwa sababu anapata kutaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtume wake pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajipata kukumbushwa mawili matatu ambayo yanafaa, lakini pia ni ishara mojawapo ya kutosha kuwa maulidi haya yafaa kabisa na yanahitaji kuonyesha kile ambacho kikiendelea vizuri zaidi. Wallahi tunafahamu kwamba haya maulidi si bidaa, na kama kuna watu wanasema maulidi ni bidaa, basi waende tena wakasome kwa namna moja ama nyingine, ili kuweza kutueleza kwa kina hiki ambacho kiendelea. Zafa nzuri imetulia, wakina mama wakicheza kwa namna moja ama nyingine kuonyesha ishara wao kuwa wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ishara moja wapo kuwa mapenzi haya yakathiri kabisa katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ambaye anasema pengine maulidi haya hayafai? Hapana, maulidi haya yanafaa vizuri zaidi ya kuonyesha kile ambacho kikiendelea kwa namna moja ama nyingine. Ni ishara kubwa ya kuonyesha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanafanywa na yanafanywa kwa kila kheri yote. Lakini pia kwa wale ambao pia wanasema maulidi haya pengine nani, basi tunasema maulidi haya yanafaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa bado tupo katika zafa ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, zafa ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali, lakini zafa ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu. Jambo ambalo ni zuri zaidi, jambo ambalo linaonyesha ishara kubwa kabisa, na yote haya ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wameweza kusanyika hapa kwa ajili ya kuonyesha kila ambacho wao wanakipenda. Wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wanampenda ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halikadhalika pia ndio maana wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuonyesha ishara kwamba wao wapo pamoja na Mtume, na hii ni zafa maalum ambayo inaashiria kuwa hapo baadaye kutakuwa na maulid ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulid ambayo itahudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, mikoa na ndani ya mkoa, lakini pia kutoka nje ya Tanzania. Wapo ambao wametoka Kenya, Uganda, Burundi na Kongo kwa ajili ya maulid haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Abu Ramadhani na hii ni Sabikha TV Online.
Ale mtume huwa Allah, mujtaba mtume huwa Allah, mukhtari mtume huwa Allah, mujtaba mtume Allah ya Allah, mujtaba mtume huwa Allah, mukhtari mtume huwa Allah, mujtaba mtume huwa Allah.
Salama wetu.